Ndugu mwandishi, Stephane Aziz Ki anahitaji muda kidogo. Yaani Stefano anavyoanza sio anavyomaliza. Kadiri siku Stefano, yani kama vile unachemsha kitu. Stefano kadiri ligi inavyokwisha ndio anakuendelea kuimarika. Ni inaonekana ule mwili wake Stefano, hujawahi kuona ule mwili wake ukiwa umetokwa, yani ni mwili ambaye umejaa kama vile wachezaji wengine, umeimarika. Yani ni mtu ambaye ule mwili si stamina yake inajengekaje, lakini ni mtu ambaye ile stamina yake inaimarika kadri ligi inavyokwisha. Ni kitu hatari sana. Kipindi wenzako anamaliza, wewe unaimarika. Ni kitu hatari. Kwa hiyo hizi nyakati za mwishoni kwa Stefano kuimarika ni jambo sahihi, ndio muda wake. Nikukumbushe, angalia mechi za mwisho Stephane Aziz Ki alikuwa ndio mfungaji kwenye nafasi ya mwisho ya Yanga Afrika. Unakumbuka aliwafunga Prison magoli ya kichwa hapa. Mechi ilikuwa ngumu na alijitoa kwa kiwango kikubwa. Sasa ni mtu ambaye mwishoni anakuwa sijui ndio anachanganya, sijui ndio inakuwaje, lakini ni mtu ambaye anaimarika sana mwishoni. Sasa hawa watu wa mpira mara nyingi wana haraka sana. Wana haraka, wataki kumpa mtu time. Mtu kama Stefano mpe time. Alafu kuna muda mtu ana relax, anaona hivi vitu vyote vinawezekana. Pale unapoona hivi vinawezekana, unaweza ukajikuta umeshacheza vibaya mechi mbili, mechi tatu. Ukija kushtuka unarudi kwenye ubora wako. Stefano ubora wake hakuna mtu asomjua. Huwezi kumfananisha Stefano na hawa wachezaji hawa wanaowika siku mbili, siku tatu. Stefano anaweza kuwika misimu mitano, anaweza kuwika Stefano kwenye ubora wake ule ule. Ataanza vibaya, atakunyiba baadhi ya mambo, lakini atalikava, atakuja atafanya vizuri, mambo yatakwenda. Sasa kama leo shemeji anakuja kuwa bora namna ile na amechukua jiko la kisasa, sasa siku hii tarehe 8 itakuwaje? Maana hiyo ndio mechi tunaenda kutangaza ubingwa. Hakuna kificho. Sisi hatumtegemei Tabora, hatumtegemei Singida, hatumtegemei Azamu. Wao yeye wacha wakungute. Sisi tutampiga wenyewe mchana kweupe. Hapa tumekaa kwenye kijiwe chetu. Hawa wazee wote watalala mapema hapa. Hawana cha kusema.
Mimi nikushukuru sana, asante sana.
Haya.